Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana, ndugu zangu wote. Tunawasalimu kwa jina la Yesu. Mimi ninayeongea nanyi najulikana kama Mchungaji Elia wa kanisa la Great Commission Center Kigamboni Mwasonga, lakini kwa ushirika wa KLPT Betheli Salasala. Niko hapa kwa ajili ya kuongea na nyinyi vijana kama vijana. Unajua vijana katika neno la Mungu wanatafsirika kama wanazo nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yao, nao wamemshinda yule muovu. Mbingu zinamtafsiri kijana kama kijana mshindi, kijana ambaye neno la Mungu linakaa ndani yake, naye kijana amemshinda yule muovu. Sasa kijana kama kijana sio mtu wa kuzagaa na kufanya mambo ambayo mbingu hazikusudii. Umewekwa kuwa kijana kwa sababu kesho unakuwa baba, na zaidi ya baba unakuwa mzee, na zaidi ya mzee unakuwa hekima ya Mungu katika ulimwengu huu. Na ndiyo maana katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 2:14, Yohana anasema nimewaandikia nyinyi vijana kwa sababu mnazo nguvu, neno la Mungu linakaa ndani yenu na nyinyi mmemshinda yule muovu. Sasa kijana kama kijana, mbingu zinakutazama kama mshindi. Mbingu zinakutazama kama mtu ambaye ni tumaini la kimbingu katika ulimwengu. Yaani tumaini la kimbingu katika ulimwengu. Kwa sababu kijana una umbali unaweza ukaenda. Kijana una umbali unaweza ukapiga. Yaani kwenye mpira tunasema una mashuti marefu. Sasa kijana na mzee huwezi ukamtuma safari wakakimbia wakaenda sawa. Kwa sababu mzee tayari ameshafikia hatua ya hekima. Na maandiko yanasema nyinyi wazee, manake nyinyi wazee kazi yenu ni kuota. Mnaota kwa ajili ya vijana. Lakini vijana mnazo nguvu, neno la Mungu linakaa ndani yenu na nyinyi vijana ni washindi. Kwa hiyo tunaongea na wewe kijana kama kijana, usijione kama mtu wa hovyo hovyo au rejareja, wa hapa na pale, wa kujikusanya tu. Tunakutarajia kijana uwe kijana mfanisi, kijana ambaye mbingu zinakutarajia, kijana ambaye ni wa agano la Mungu. Na hapa Salasala Betheli tuko hapa kwa ajili ya kumenta vijana, kuona vijana mnajua kusudi lenu na unatambua future yako, huzagai zagai tu na kupotea potea tu na kuwa hapa na pale. Tunakutarajia kijana uweze kupasisti, kusimama kwenye kusudi, kuona ni nini Mungu amenikusudia, kusudi gani Mungu amenikusudia hapa. Tunaona vijana wenzetu wakina Timotheo. Paulo anaongea na Timotheo katika waraka wa kwanza wa Paulo kwa Timotheo sura ile ya 4. Anaongea na Timotheo kwamba wakati wangu wa kumiminwa umefika, wakati wangu wa kuondoka umefika, lakini nakuachia wewe kijana, ihubiri Injili. Usiruhusu watu wadharau ujana wako. Usiruhusu watu wakuone wewe ni warejareja. Wewe kama kijana simama imara, tambua kwamba Mungu amekukusudia kama kijana uweze kulenga, uweze kuileta mbingu kwenye taifa lako. Wewe kama ni Mkenya, wewe kama ni Mzambia, wewe kama ni Malawi, wewe kama ni Mtanzania, huwa tunaamini kusema Tanzania ni Kanaani, ni pahala ambapo Mungu ametupatia. Sasa kama vijana lazima tujue kijana kwamba unazo nguvu, neno la Mungu linakaa ndani yako na wewe unakusudiwa kuwa mshindi. Kijana ni mshindi, tumeandikiwa kuwa washindi. Shalom shalom kijana, natumaini kwa kipande kifupi hiki umeelewa vizuri kwamba wewe kijana sio warejareja. Wewe kijana, iwe ni binti, iwe ni kijana wa kiume, wewe ni shabaha ya Mungu, wewe ni risasi ya Mungu. Neno la Mungu linakaa ndani yako na wewe umemshinda yule muovu. Unayo power. Hizo nguvu sio za kula ugali, sio za kubeba vyuma, ni nguvu za kuhubiri Injili. Anasema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Wenye nguvu ni wakina nani? Wazee? Wenye nguvu mabibi? Hapana, wenye nguvu neno linasema nimewaandikia enyi vijana, kwa sababu mnazo nguvu, neno la Mungu linakaa ndani yenu na nyinyi ni washindi. Mungu awabariki vijana. Shalom shalom. Tunawakaribisha KLPT Salasala Betheli hapa. Karibuni sana. Shalom shalom. Bye.